Anasema ewe Muhammad, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'ta ka ummatika khamsatu ashya. Anasema bila shaka Mungu wako amewapa watu wa umma wako maneno matano. Jambo la kwanza, Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya Rabbi, miongoni mwa neema ambayo umenineemesha mimi, idha kallamtu ma'aka ana sami'tu sautuk wa anta sami'ta sauti. Anasema kipindi tunaongea mimi na wewe, Allah umenisikia mimi sauti yangu na mimi Musa nakusikia kauli yako Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi hiyo neema? Kinyume na mimi Musa, kuna watu wengine utajaribu kuwapa neema kubwa kama hii. Faqala Allahu azza wa jalla, anamwambia Nabii Musa alayhi salam, anamwambia fa inna ummatika li akhir zaman, anasema hiyo umma itakavyokuwa umma ya mwisho atakuwa mtume wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kipindi idha kallamtu ma'aka Musa, ikiwa kama mimi Allah na wewe Musa tunazungumza, kuna pazia takriban 1500, kuna takbil pazia ambao tukizungumza mimi Allah subhanahu wa ta'ala na Musa. Ikiwa kama ile umma ya mwisho watakapoingia katika Ramadhani usiku wa kwanza, mimi nitaitoa pazia yote isipokuwa itabaki pazia moja baina ya mimi Allah subhanahu wa ta'ala na hiyo umma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni neema ya kwanza ambayo Allah alijalia katika hiyo umma yetu. Alafu jambo la pili ambao Allah ametufanyia ihsani, anasema idha sahabtu, ikiwa kama miongoni mwa hiyo umma akiwa mtu mmoja atakuwa amefunga miongoni mwa Ramadhani, faamara Allah subhanahu wa ta'ala almalaikatu yastaghfiru li umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema itakapokucha mchana umma ya mtume inafunga, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anaamrisha malaika waombe msamaha kwa wale ambao walijitahidi kufunga katika umma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utizame hiyo amri kutokana tena katika Qur'ani. Allah anasema alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, Allah aliamrisha malaika wamsujudie baba yetu Adam. Walipofanya sajida walirudi katika shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndiyo mwezi ambayo ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa tisa miongoni mwa miezi ya Kiarabu ama miezi ya Kiislamu. Tujue ya kwamba lazima tufanye jitihada kwa ajili ya kukithirisha ibada sawasawa na hiyo mwezi. Alafu tunasema fa inna mawdu'u lil-yawma, mawdu'u yetu ya leo sauakhbirukum ma'na siyam. Tunataka tujue maana ya siyam ni nini. Asiyam ina maana mbili, asiyamu fi lughati al-arabiyya wa siyamu fi sharia. Hiyo siyam ina maana yake katika lugha ya Kiarabu na hiyo siyam ina maana yake katika lugha ya kisheria. Ama hiyo siyam fi lugha al-arabiyya al-imsak, ni mtu kujizuia. Maana ya siyam katika lugha ya Kiarabu al-imsak ni mtu kujizuia. Ma maana al-imsak? Ni nini maana ya kujizuia? Sababu maana tusije kuongea Kiarabu kingi hali ya kuwa kuna baadhi wanakuambia bwana, Kiarabu sio katika lugha letu, bali Kiarabu ni lugha ya Waarabu. Lakini rudi katika sura Yusuf aya yake ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala amekukumbusha. Allah anasema inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, tunaiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Nini maana ya kufahamu? Kwa sababu kama tutaichukua Qur'ani tunaitoa katika lugha lake special, tunairudisha katika lugha nyingine, itakuwa na ikhtilafu kama jinsi tunazungumza katika Bible. Na kwenye Qur'ani Allah anasema walau kana min indi ghairi llahi la wajadu fihi ikhtilafan kathira.
Na Qur'ani laiti haingelitoka kwa Allah toka alivyokufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi karne ambayo tunao leo, hadi tuingie kiyama, Qur'ani ingekuwa na ikhtilafu nyingi sana. Ndio kwa maana Qur'ani linabaki katika lugha yake fasaha, lugha ya Kiarabu. Atakapokufa binadamu, atakapoingia ndani ya kaburi, lugha ambayo ataizungumza ni lugha ya Kiarabu. Kutoka ndani ya kaburi kuingia katika uwanja wa hisabu, Allah atauliza maswali ni katika lugha ya Kiarabu. Tukitoka katika uwanja wa hisabu tuliingia ndani ya pepo, hapo ndo kabisa Kiarabu kimeendelea. Alafu hiyo maana al-imsaku fi lugha, hiyo kujizuia katika maana ya lugha, wanakuambia huwa al-ibada, ni miongoni mwa ibada. An aqala wa shar, kujizuia kula mchana na kunywa mchana, wa dukhulu farji ila farji, na mwanamke na mwanaume kufanya mapenzi kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbake tunapofunga mchana kwa kila mtu kusema ya kwamba mimi nimefunga siamu, jambo la kwanza amejizuia kwa kula, jambo la pili amejizuia kwa kunywa, na jambo la tatu amejizuia kufanya mapenzi hali ya kuwa na mke wake wa halali. Kwa hiyo katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia nini? Anasema shahru Ramadhani, hiyo mwezi wa Ramadhani linakuwa na katika maana mbili. Ili tuingie katika mwezi wa Ramadhani inakuwa na maana mbili, maana yake ya Kiarabu na maana yake katika sheria. Ama maana yake katika lugha ya Kiarabu tunasema ya kwamba ni mtu kujizuia. Hapo sasa kuna mambo 10 ambayo Muislamu anapofunga siamu yake ajue ya kwamba nikiyafanya haya maneno makumi, bila shaka mimi siamu yangu inakuwa batil. Ikiwa haya mambo makumi utakuwa unasema mimi nimejizuia, ukiyafanya haya mambo 10, hakikisha ya kwamba siamu yako linakuwa batil. Awalan, jambo la kwanza, attaqiyu bil abd, ni mtu kutapika kwa kujifanyia makusudi. Unajua ya kwamba hii ni muda ya kula daku, umekula daku kule kiasi. Ikiwa kama utakuwa umekula mpaka umefanya israfu, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, mkule na mnywe wala msifanye gaspiaje, hakika Mwenyezi Mungu hamtaki yule ambaye anakithirisha kufanya gaspiaje. Unakula sana zaidi, unakunywa vinywaji vingi, alafu inapofika mchana umeanza kusikia kichefuchefu. Baada ya kutapika, umesha kutapika katika makusudi, na hapo kabisa siamu yako imeshakuwa batil. Hiyo ni jambo la kwanza kwa yoyote ambaye anafunga, akitapika kabisa siamu yake inakuwa batil. Kwanza hiyo baada siyam, hiyo siyam ina hurufu ngapi? Ukichukua hurufu ya kwanza imechukua ni swala, hurufu ya pili imechukua ni ya, ukichukua hurufu ya tatu ni alif, na hurufu ya nne inakuwa ni mim. Asiyam ina maana, ina hurufu nne. Ili tujue katika hizi hurufu nne, hurufu ya kwanza wanakuambia hiyo swala inachukulia makusudi ya sadaqa. Utakapofika hiyo siku 10 za mwisho, utasikia maimamu wanaanza kuambia jameni, fanyeni sadaqatul fitri ama zakatul fitri. Hiyo habari sio habari za kuzungumza sasa hivi. Hapo lazima tujue maana ya mwezi wa Ramadhani maana yake nini, maana ya siyam maana yake nini, maana ya kujizuia maana yake nini, ili tupate kuwa la'allakum tattakun. Ndio lengo la kusudi katika mwezi wa Ramadhani. Tunapofunga Ramadhani hakuna makusudi mengine, hatutaki ujinga kwa mtume, hatutaki ujinga kwa malaika, bali ujinga wetu tunataka la'allakum tattakuna, kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hadithi al-Qudus. Hiyo hadithi al-Qudus ni hadithi baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah mwambie Jibril, Jibril aichukue hiyo hadithi kisha kuja kumfahamisha bwana mtume. Ni bwana mtume akilala katika usingizi ama bwana mtume achukue kama mwanasahaba. Allah anazungumza, hakuna pazia yoyote, ndio imeitwa maana ya hadithi al-Qudus.
Allah anamwambia Bwana Mtume, kullu amali ibn Adam lahu, anasema kila vitendo vyote vya mwanadamu anapovifanya yeye ni vyake pamoja na malaika, illa siyam, isipokuwa siyam, fa innahu li. Anasema watakapoingia katika mwezi wa Ramadhani, hiyo mwezi yote mzima hakuna yoyote anajua hiyo ujira isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah azungumze hivyo? Rudi katika suratul Ghafir, Allah anasema ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tunapofanya vitendo binadamu, hakuna yoyote atajua siku ya leo amejiandikia hivi amejiandikia hivi, isipokuwa malaika wawili wanaandika, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, nao ni kirama na katibina, wanaandika vyovyote ambavyo tunavyofanya sisi. Huyo kirama anaandika mazuri, katibina anaandika mabaya. Lakini itakapofika tariki ya kwanza miongoni mwa miezi ya Ramadhani, hiyo siku ya kwanza tulikiingia, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kirama katibina, siku ya leo kazi yenu kabisa inamalizika. Hapa tena hata kazi yote hamuandike kheri ama muandike ubaya. Kwa sababu ya nini? Fa inna siyama, hakika hiyo kujiziwia, huwa ibadu min al-ibadi li ta'budu Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada miongoni mwa ibada ya kumwamini na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwa yoyote ambaye anajua ujira ya mtu ambaye aliyefunga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kitu cha pili miongoni mwa umma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema ambaye Mungu amenifanyia mimi na wewe, tunapofunga Ramadhani, Allah anaamrisha malaika watuombee msamaha kutokana na yale madhambi yote ambayo tuliwahi kuyafanya. Kisha hiyo sehemu tunasema hiyo hurufi yake ya kwanza swali inamaanisha sadaqa ama sadiq. Kuna maneno mawili, swali inachukua maana mbili, kuna sadaqa ama sadiq. Ukitizama hiyo sadiq ni ukweli, ukitizama sadaqa ni kitu kinamuongoza mtu, linakosha katika mali yake. Kumbe unapokuwa katika siamu, tunasema jambo la kwanza linamfanya mtu siamu yake iharibike ni mtu kutapika katika maksud, na kitu cha pili kinamfanya mtu siamu yake iharibike ni kuzungumza uongo. Na hapo uongo hamna uongo kiukweli ama uongo wa kujinusuru katika jambo fulani, kama alivyotuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Allah na kuamini ya kwamba siku ya Kiyama ni siku ya ukweli, falyakulu lilkhairi au liyasmut, azungumze maneno mazuri. Kama ana maneno mazuri, bora ikae kimya, kwa sababu kama hakuna mazuri utafika kiasi unazungumza uongo, na kila ukizungumza uongo hakikisha siamu yako inakuwa batil, unapoteza siamu. Hiyo ni jambo la pili ambalo linamfanya siamu ya mwanamke kama hivyo mwanaume avunje siamu yake. Ama jambo la tatu ambalo linamfanya Muislamu avunje siamu yake ni kutumia kwa kula kwa mchana. Mathalan, ulikuwa katika nyumba, unajua mimi tayari hivi leo nimesha kujiziwia. Hapo tuko katika siamu katika maana ya kilugha, hatujaingia siamu katika maana ya sheria. Tuko katika siamu, maana ya kilugha ni kujiziwia, na hapo katika ndio viziwizi vinafanya siamu ya mtu isije kuharibika. Hapo umejikuta huko ndani ya nyumbani kwako, mna chakula ndani, hapo unapiga kulia kushoto, mke wako haupo, watoto wako hawapo, afu umejihisi kiasi. Baada ya kujisikia umeingia huko ndani, unakula. Baada ya kula unakwenda katikati ya watu, unawaambia bwana, wallahi siamu ya leo ni ngumu sana ndugu yangu, maki siamu kabisa leo imezidi. Mwanamke kumzungumzia mume wake, ama mume wake kumzungumzia mwanamke, ama watoto kuzungumzia wazazi yao. Maki utakapokula katika maksud, hakikisha ya kwamba siamu yako limeshakuwa batil. Hapo kunakuwa adharura. Hiyo dharura huwa tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia katika maana ya dharura. Unajua ya kwamba mimi nimeshafunga siamu, afu umesaulika. Baada ya kusaulika, umekuta chakula ambayo iko ndani ya nyumba na wetende kushika, Umeingia mezani huko, umeanza kula, unakula, umekula mpaka umeshiba, hapo unachukua kombe la maji ama glasi la maji, unataka unywe yale maji, umekumbuka la tayari imeharibu siamu yangu. Ikiwa kama umeshaingiza ndani ya maji kilo ndani ya kinywa chako, hapo yale maji uyateme na unaendelea katika habari za siamu, hapo siamu yako iko pale pale. Kwa sababu ya nini? Urudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni umma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo nyepesi, mambo mazuri, wala Allah hakukutakieni maneno mabaya ama maneno magumu. Kumbe kitu cha tatu kinaharibisha siamu ya Muislamu anapojizuia kwa ajili ya kufunga ni kula katika makusudi. Na kitu cha nne ni mtu kutumia vinywaji, kutumia maji, kutumia soda, kutumia kila chochote tunajua ya kwamba hiki ni kinywaji, na hali ya kuwa mimi niko katika siamu nikikitumia kabisa siamu inaharibika. Hicho ni kitu cha nne. Hapo kitu cha tano ni mtu alfarji yadkhulu fi farji al-ukhra, ni mwanaume kumwingilia mwanamke mchana ama mwanamke kuingilia na mwanaume mchana, kama ilivyokuwa Jabir radhiyallahu anhu zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa msikitini maskini, Mtume anatoa darsa. Baada ya kumaliza darsa, anamaliza salatu dhuhur, anatoka msikitini anakwenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake anamkuta mke wake, mashaallah. Ndio kwa maana wanakuambia hizi siku miongoni mwa siku ya Ramadhani, bora tuziwie wake zetu wasije kujichora chora sana mchana, sababu kujichora huwa kunaongeza uzuri wa mwanamke. Hapo ikiwa kama wewe huna subra, utafika kiasi unaharibisha siamu zako. Naam, kuna mwanamke mwingine ukimwona bado kama hajichora kabisa, unamuona kawaida, lakini akikogea maji maskini, ukimtizama unaona kama ni malaika anatoka huko. Hapo kila ukimwona hivyo umechanganyikiwa, unakwenda unamwingilia na siamu yako inaharibika. Hapo sikiliza huyo Jabir, nini imemtokea yule Jabir. Anatoka msikitini anakwenda nyumbani kwake, anamkuta mke wake kakoga maji safi sana, anachukua hizo wanja make, anachukua hizo rouge, anachukua crayon make, kajipamba vizuri sana katikati ya mwezi wa Ramadhani. Jabir alipoingia ndani ya nyumbani kwake, anasikia ama anapata hiyo rehi za marashi. Alipoingia ndani ya nyumba, anamkuta mke wake mashaallah, kisha pendeza sana, mke wake anang'aa mashaallah. Jabir anapiga hesabu na hivi kabisa, niko katika mwezi wa Ramadhani, wache Bwana Allah subhanahu wa ta'ala atimsamehe. Ikabidi Jabir anafanya mapenzi na mke wake katikati ya mchana. Jabir kachanganyikiwa akili, anamwingilia mke wake katikati ya siamu, siamu yake inakuwa batil. Baada ya kuwa batil, anamaliza haja yote, anapogundua ya kwamba mimi nilikuwa niko katika siamu, wache niende mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yangu siku ya leo itakuwa nini? Jabir anakwenda mbele ya Mtume hali ya kuwa analia. Falamma raaitahu yabqa nabii sallallahu alaihi wasallam fasaluhu, Mtume alipomwona Jabir kuwa analia, faqala ya Jabir, madha tabkika ya Jabir, nini la kufanya ulie siku ya leo Jabir? Jabir anaona aibu kumwambia Bwana Mtume, nilipotoka msikitini nilienda nyumbani, nilimkuta mke wangu kesha kujipodoa, nilimkuta kajiandaa vizuri, hapo mimi nimwingilia mke wangu katikati ya siamu. Anaona aibu, tamwambia vipi Bwana Mtume? Ikabidi Mtume anamwambia Jabir, uzungumze, unajua uko katika siamu, ikiwa kama utazungumza uongo siamu yako linakuwa batil, bora uzungumze ukweli Jabir. Jabir anasema ya Rasulullah, nilipotoka msikitini nilisikia mawaidha, lakini nilipoenda nyumbani kwangu nilimkuta mke wangu kajiandaa vizuri, alikoga maji yake nzuri, kajipagaa, yani kajipamba asilimia, na alivyojipamba leo ni kinyume na jinsi amejipamba kila siku. Lakini sijui sawasawa kutokana na hizo hadithi Bwana Mtume unasema itakapoingia siku ya kwanza miongoni mwa miezi ya Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anafunga ibilisi yote. Sasa mimi sijui ya Rasulullah, mimi kwa kweli sio ibilisi kaniingilia siku ya leo, bali nafsi yangu mimi ndio imenituma nifanye maasi. Kumbe katika hiyo mwezi Uislamu, ukikula, ukidhulumu, ukisema uongo, ukifanya jambo lolote libaya, sio ibilisi anakuingilia, bali ni nafsi yako. Kwa sababu ya nini? Kabla hajakufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba ya kwamba jihadi yote ndogo inamalizika, bali inabaki jihadi kubwa. Fataajaba al-ashab, wanaona ajabu masahaba. Faqala ya Rasulullah, ya Rasulullah, tazama hii jihadi Tabuk, Khandaq, Badr, maki jihadi kubwa ndio tulikuwa tunajua inamalizika. Kwa nini unatuambia jihadi ndogo inamalizika na jihadi kubwa ndio inabaki? Anasema jihadi ya sasa inakuwa kubwa, ajihadu nafsi, ni mtu kupiga nafsi yake vita sana. Jabir anakwenda mbele ya Mtume, nafsi yake inamdanganya, anaharibu siamu yake. Ikabidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir anamwambia kwamba mimi tayari nimesha kumwingilia mke wangu, siamu yangu ikoje? Ikabidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua katika sura Najm, Allah anasema ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wanatuambia ma dhalla sahibukum wama ghawa, huyu ndugu zenu ambaye mnamuona rafiki zenu alikuwa hana katika habari za upotevu. Wama yantiqu anil hawa, alikuwa azungumze matamanivu ya nafsi. In huwa illa wahyu yuha, bali ni wahi kutoka kwa Allah imkujie kwake. Ndio afasiri masahaba wote kwa jumla. Ikabidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikaa kimya, lazima ipate wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikupita zegoni, Jibril anateremka anamwambia ya Rasulullah, kulli Jabir, umwambie huyo Jabir kwa sasa hivi tena siamu yake hamna, kaiharibu siamu yake, japokuwa atafunga miaka sijue 100, miaka 20, miaka ngapi, haitakuwa sawasawa na siku moja miongoni mwa siku ya Ramadhani. Tujiulize, watu wangapi wanaharibisha siamu yao toka tulianza? Tunaanza Jumamosi, tumefunga siku ya kwanza mpaka hivi leo Ijumaa tuna siku 6. Watu wangapi wanakula mchana? Hakikisha hizi siku kweli, wallahi Uislamu kwa jinsi tumeifanya makusudi, tunakula mchana, tunaongea mchana uongo, tunazini mchana, kila mtu anaharibu siamu yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia ya kwamba japokuwa mtu atafunga miaka na miaka hawezi kuipata ujira sawasawa na hiyo siku moja miongoni mwa siku za siamu, kwa wanawake kama ilivyo wanaume. Ikabidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jabir, inakuwa hukumu nzuri sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha. Anasema kwa jinsi umefanya makusudi, umeharibu siamu yako, hapo hukumu yako itakuwa tatu. Hukumu yako ya kwanza, utakuwa na uwezo ya kulisha maskini 60 ili Allah akulipe fidia. Maka anapoharibisha siku moja siamu, ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, amwandikie siku ya leo kama kweli yeye ameipatia kama alifunga. Ukiharibu siku moja, hukumu yako ni kuchukua maskini 60, 60 maskini uwalishe chakula siku moja, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia fidya. Ikabidi Bwana Mtume anamuuliza Jabir, una uwezo wa kulisha maskini 60? Jabir anamwambia la ya Rasulullah, sina uwezo, nyumbani kwangu tu kuna njaa ya Rasulullah. Anamwambia hukumu ya pili ya Jabir, una uwezo ya kufunga shahraini mutatabi'aini, utakuwa na uwezo baada ya Ramadhani itakapoingia Shawwal, usianzie hiyo sita tu bila Shawwal, sababu kuna watu yuko na deni katika Ramadhani, hasa hasa kwa upande wa wanawake. Ikiwa kama utakuwa ulichelewa kuifunga siamu yako, unaona ya kwamba tumemaliza Ramadhani, hapana kuifunga hiyo sita tu bila Shawwal, hiyo ni siku sita za Shawwal, hizo ni sunna. Anzia hiyo fardha, utakapomaliza hiyo Ramadhani unaingia hiyo deni lako unamalizia Ramadhani, kisa ndio unachukua sita tu Shawwal. Kisha Bwana Mtume anamuuliza Jabir, utakuwa na uwezo ya kufunga shahraini mutatabi'aini? Utafunga miezi miwili kabisa inafuatana? Jabir anamwambia la ya Rasulullah, sina uwezo ya Rasulullah. Mtume anamwambia hukumu ya tatu, Jabir, unasemaje ukienda huko mahakamani ama huko prison ukamtizame Muislamu ambaye kesha kuamuliwa yeye atauawa, hukumu yake ni kuuawa, afu utoe pesa lako uende ukamgomboe yule mtumwa? Jabir anasema la ya Rasulullah. Ikabidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, basi Jabir, siamu yako kabisa linaharibika, siamu zako za hiyo siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sijui itakuwaje. Lakini alipokuja Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, fasaluhu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume kabidi anamuuliza Abu Bakar, anamwambia hal indaka shay'a ya Abu Bakar, vipi una chochote katika mfuko yako ya Abu Bakar? Faqala Abu Bakar naam, indi sab'atu dinar dirham. Anamwambia mimi niko na dirham 70 dirham, anasema niko na 70 yani dirham. Faqala alayhi salatu wasalam a'tini sab'atu dirham. Ikabidi bwana Mtume anasema unipe mimi dirham 7. Lengo la kusudi ya bwana Mtume ni kumrahisishia Jabir ile sehemu yake ya hiyo siku aliyoiharibisha kwa kumwingilia mke wake iwe nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi bwana Mtume anachukua hiyo dirham 7 anampa Jabir. Baada ya kumpa Jabir, Mtume anamwambia kanunue chakula, uite maskini 60, wepigie chakula wote wafuturu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuandikia kama fidya. Jabir anachukua hiyo dirham 7, anamwambia ya Rasulullah, hivi tunaongea nyumbani kwangu hamna chakula, watoto wangu wana njaa, mimi mwenyewe maskini, japokuwa nimeharibu siamu yangu sijakula, mke wangu ndo balaa. Sasa itakuwaje nichukue hiyo sadaka nikapeleke kwa maskini 60 na mimi haja ya kuwa nyumbani kwangu kuhoi hakuna chochote? Fabaka Nabii sallallahu alaihi wasallam, kabidi Mtume anamcheka Jabir, anamwambia Jabir, hujajionea huruma, umeharibu sehemu yako mchana, tunafanya juu chini ili ulipe fidia kwa Allah. Allah kuandalia kwamba umefunga, lakini unakuwa mbakhili kwa kuchukua hiyo fidia ya kulisha maskini 60. Kabidi Jabir anamwambia ya Rasulullah, mimi kabisa nyumbani kwa hoi. Ikabidi bwana Mtume anamwambia chukua hiyo fidia ukalipe maskini, afu sisi tutakufanyia fidia. Kumbe jambo la nne ama jambo la tano linafanya siamu ya mwanaume ama ya mwanamke iharibike ni mwanaume kumwingilia mwanamke japokuwa ni mke wako wa halali, kwa sababu kuna watu huko wanauliza maswali ya ajabu. Kama jana maskini amekuja kijana fulani, mashaallah alaina hadhiru kitabu billahi, anaelekea sawa sawa na dini, anakuja ameuliza swali, anasema hivi, Sheikh, vipi mimi nimefanya harusi, baada ya kufanya harusi mimi kabisa sijaacha kuwa na matamanio na mke wangu, tumefanya harusi kabisa Sheikh, na harusi yetu mashahidi wako, mahali yangu nilimpa, baba yake kaniruhusia, na mimi naye tunapendana. Vipi kwa kisi ni mke wangu wa halali, hata nikimwingilia Sheikh siamu yangu haitaribika? Maana kuna watu wanafikiri akioe halali, akifungia harusi, akitoe mahari, wali wa mwanamke kumkubalia oe kwake ni vizuri, ni halali kumwingilia mwanamke mchana. Kwanza Ramadhani yenyewe, zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla iwe halali ya mwanaume kumwingilia mke wake usiku, walikuwa nafunga ni mchana na usiku. Fungua katika Qur'ani, Allah anakuambia uhilu lakum lailata siyam, kwa sasa hivi tumekuhalalishieni usiku wa siyam. Make zamani ilikuwa tukianze kufunga mwezi mzima huwezi kufanya mapenzi na mke wako, ama mwanamke hana budi ya kufanya mapenzi na mume wake. Ikabidi masahaba wanaona hiyo siamu ya kufunga mchana usiku yani itakuwa mtihani, wanakwenda kuomba mbele ya Rasulullah, tuombee kwa Mola wako, unasemaje? Baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliona bora niwarekebishee waja wangu, yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anaturekebisha, anataka mambo yetu yenye nyepesi. Allah ametuambia nini? Uhilu lakum lailata siyam, tumekuhalalishieni toka leo usiku wa siyam.
Sio mchana Uislamu. Tunapofunga mchana wote tumejizuia, itakapofika usiku ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akatuhalalishia kuingilia wake zetu. Kisha Allah anasema hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, nyie wanaume ni vazi ya wanamke na wanamke pia ni vazi yenu. Kisha kutokana na hizo kauli Allah anasema wanamke ni shamba lenu na nyie wanaume pia ni shamba lao, ingieni katika shamba yenu jinsi mnataka nyie. Kumbe hapo ni usiku. Jambo la tano ambalo linavunja siamu kwa mwanamke kama mwanaume ni kufanya mapenzi katikati ya mchana. Ama jambo la sita, ile jambo la sita Uislamu, kuna watu huwa wanafanya makusudi. Mfano, unajua hapa nimeshafunga, unaanza kutengeneza mboga, hasa hasa upande wa kina mama. Kama unaanza kutengeneza mboga ama kukata vitu, uwe makini, kwa sababu kisha kujichana kidonda kikitoka kikubwa na damu linatoka nyingi, hapo hapo siamu yako linakuwa batil, unaharibu siamu yako. Kumbe katika hiyo mwezi lazima kujiziwia sana kucheza na vitu vya ukali. Ukione kama ni wembe, ukione kisu, ukiona chupa, makijiziwie na kile kitu. Ikiwa kama damu yako litatoka, bila shaka siamu yako linakuwa batil. Ama kuna mtu ana mafua ama yuko anaoma, ukichukua hizo dawa unaweka kwenye mafua lako, unaweka ndani ya mapua kabisa, siamu yako inakuwa batil. Lakini kama utakuwa mgonjwa, unakwenda hospitali, wakikudunga shindano, hapo siamu yako iko pale pale. Sababu kuna watu wanajua hivi kichwa kimeniuma, matumbo imenisumbua, wacha niende kwa hospitali wanidunge tu shindano, utakuwa nimeharibu siamu yako, utakuwa nimefungua, siamu yako iko pale pale. Ikiwa kama utaweka yani dawa huko katika mapua zako, ndio siamu yako inaharibika. Kumbe kitu cha sita kinafanya siamu ya Muislamu iharibike ni kutokana na damu. Damu yenyewe sio kuwa damu ndogo. Unaweza kutembea unajitwanga kama chuma, kama kamwiba kidogo, damu inatoka kidogo. Naambia shekhe msikitini alisema damu ikitoke tu siamu inaharibika. Damu likitoke ni damu ziwe nyingi, unahakikisha hizi damu hiyo ni najis, afu zinatoka kwa wingi sana, hapo ndo siamu yako inakuwa batil. Lakini kama ni damu zinatoka kidogo, hapo utakosha tu hiyo maeneo na unaendelesha na habari za siamu yako. Alafu jambo la saba ambalo linafanya kabisa mtu siamu yake iharibike ni kutokana na manii. Kuna maana tatu, kuna manii, kuna madhii na kuna manii. Hiyo manii ni kipindi mtu analala mchana, mwanaume kama hivyo mwanamke, baada ya kulala mchana amejilotea kwamba nimefanya mapenzi na mwanamke ama nimefanya mapenzi na mwanaume, hapo anatokana na hiyo maji la uzazi manii. Hapo kabisa siamu yako liko pale pale, hujaharibu siamu yako, bali utaamka unakoga. Baada ya kukoga umeendelesha na habari lako la siamu. Lakini sasa kama utakuwa unazungumza na mwanamke, unajua ya kwamba mimi nikiongea na mwanamke katika mapenzi, madhiji huwa imenitokaka katika sehemu langu la siri, na ukienda kuongea naye na hiyo madhiji inatoka, basi siamu yako inakuwa batil. Kuna watu kabisa wana tabia kama wale. Hapo tumerudi katika kitabu kimeitwa Ar-Riyadhu Salihin, katika Mubtilatu Sawm. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasema ya kwamba